Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mwananchi, mambo vipi? E bana, hii hapa ni Winner Media. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika sehemu pekee ambao unakwenda kujua exclusive taarifa zote nyeti, taarifa zote za ndani, zile ambazo unaweza kuwa ni ngumu kuzipata kwa sehemu nyingine, lakini hapa Winner Media ni kitu rahisi kabisa. Tunakufungulia mafaili ambayo yamefungwa kwa kodi nzito kabisa, lakini sisi tunakulainishia kodi zote na kwenda kujua taarifa ni yapi ambayo yanajili sasa hivi ndani ya kikosi cha mabingwa wa klabu ya Yanga na supplies zote ambazo wamekuwa wakiendelea kuzitoa ndani ya kikosi chao. Ikumbukwe kwamba kuna nyota ambao wanakwenda kutambulishwa siku ya Yanga Day, na tutakwenda kujua ni nyota gani ambaye anaendelea kuweza kuumiza kichwa kwa wapinzani, kuweza kujua ni nani huyu ambaye sasa hivi anaendelea kuweza kuupiga mwingi za ndani kabisa. Inaelezwa kwamba nyota huyo yupo ndani ya kambi ya klabu ya Yanga. Nyota huyo unaambiwa ni nyota tishio kweli kweli, nyota mwenye nguvu, mwenye kasi, utakwenda kumjua ni nyota gani. E bana, kama bado hujasubscribe nikukumbusha kwamba basi utakuwa unapitwa na taarifa nyingi kweli kweli. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukipokea ujumbe ama notification kwenye simu yako kuweza kutaarifu bwana kuna taarifa mpya. Simu yako tu inakuonesha pale ni Winner Media, na wewe unaenda kuingia na kutizama, unakuwa ni moja kati ya watu ambao wananufaika na taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kuhabarika na kuwa mjanja zaidi. E bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, niachia hapo katika upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, andika hapo unasikiliza kutoka mkoa gani. E bana, leo hii Haji Manara alikuwa na press yake pale katika makao makuu ya klabu ya Yanga, ambapo wananchi wanakwenda kushusha balaa zito Jumapili, ambapo unafahamu kwamba ni burudani pamoja na utambulisho na nyota mmoja mkubwa kutoka upinzani. Mwananchi, balaa linalokuja Jumapili kwa Mkapa, huna haja ya kusimuliwa, wahi mapema ukajionee nini kitafanyika mara ya kwanza Afrika. Atakuwepo Jeshi Harmonize, mapema kabisa imeshaweza kuthibitishwa. Yupo Christian Bella Obama, kuna DJ Ali B kwa kipekee, unafahamu kabisa shughuli iliyokuwepo, na pia leo hii wameweza kutambulisha wimbo mpya ambao utakwenda kutumika katika kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8. Kutakuwa na wasanii wakubwa wenye vionjo tofauti tofauti ili kuhakikisha wananchi wanapata burudani yenye hadhi ya klabu yao, alisema Bwana Haji Manara juu ya kile kinacho endelea sasa hivi. Pia Manara akuishia hapo, aliweza kuwaamsha mashabiki. Mashabiki wa Yanga kama kuna muda walikuwa wamesimama hivi ama walikuwa kama vile wanapata hofu juu ya timu yao. Mashabiki sasa hivi unaambiwa wanagombania tiketi huko makao makuu ya Yanga baada ya itilafu kutokea kwenye baadhi ya mitandao ya simu. Wananchi wameamka mpaka usiku, kesho asubuhi unafikiri tiketi zote zitakuwa zimeweza kuisha. Pia klabu ya Azam imetangaza jezi zao mpya ambazo zitakazotumika katika msimu wa 2024-2025. Wananchi wameamua kwa spidi hii ilivyo sasa, Yanga pia wanaweza kumaliza tiketi siku 3 au 2 kabla ya tamasha la wiki ya mwananchi. Mpaka msemwe ndio mnunue kweli. Unaona bana, Haji Manara ameweza kufichua kitu ambacho huwa mara nyingi kinafanyika katika uuzwaji wa tiketi. Haji Manara ama msemaji wa Young Africans amesema ya kwamba yanayoandikwa hayana ukweli, mimi ndio bingwa wa propaganda, kilichofanyika ni ulanguzi, na kama kusema Harmonize kachukua tiketi 7,000, mwingine kachukua tiketi 6,000, mwingine kanunua tiketi 8,000, alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi Yanga hatufanyi biashara ya ulanguzi, wananchi hatulangui tiketi, bei yake imetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out na ya ulanguzi na full house ya kweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Yani akisema ya kwamba Simba kuna watu wamenunua tiketi, mmoja kanunua tiketi 10,000, mwingine elfu ngapi, ili kuweza kuchukua jezi hizo moja kwa moja. Wasanii Diamond Platnumz na Harmonize wametangazwa rasmi kuwa watatumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Unafahamu kwamba hawa ni majianti wakubwa hapa nyumbani Tanzania. Tutaona kama je wataweza kushare stage moja kwa stage moja wote wawili kwa wakati mmoja ndani ya siku ya kilele cha wananchi. Itakwenda kujulikana hapa hapa ndani ya Winner Media. Washambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Yacouba Songne na Heritier Makambo wanarudi nyumbani Tanzania kwa mara nyingine tena, wamefikia makubaliano kujiunga na klabu ya Tabora United. Pia Morice Chukwu kutoka klabu ya Singida Black Stars amejiunga na klabu ya Tabora United kwa mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuitumikia klabu ya wananchi, kuitumikia klabu ya Tabora United kumlazi. Unaweza kuona namna gani ambavyo inavyokwenda. Baada ya Simba kumtambulisha Dulla Makabila, nao Yanga leo imemtambulisha msanii wao wa Singeli pale viwanja vya Mbagala Zakhem, ambapo kapteni wa hii shughuli ni afisa habari msemaji wa Yanga. Unaona bana. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia mambo yatakavyokuwa pale kwa Mkapa juu ya kile kinachoenda kutokea. Lakini tunakuja katika sakata la mchezaji Kibu Denis juu ya kile kinachoendelea sasa hivi. Watu wangependa kujua kuhusiana na hizi story ambazo zinazoendelea juu ya mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye inadaiwa kwamba alikuwa hayupo kambini, na taarifa zinavyoeleza ni kwamba kuhusiana na Kibu Denis ambavyo alivyoweza kuzungumzwa kwamba pengine yeye ya kuweza kuondoka juu ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club na kujiunga na klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imeshakamilisha dili la Kibu Denis kutoka Ulaya kwa taarifa ambazo zinaelezwa. Taarifa inadai kwamba Kibu Denis alifanya tu ujanja janja kutokana na mkataba wake kuwa na kipengele cha kuvunja mkataba kama akipata timu Ulaya. Kumbe ilikuwa ni propaganda. Kibu Denis ametumia kama njia tu ya kutua Young Africans na anatarajiwa kutambulishwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi Yanga Day. Kutoka kwa Kibu Denis inaelezwa kwamba pengine Kibu Denis tayari amesharudi Dar es Salaam baada ya jaribio lake lataka kujiunga na klabu ya Kristiansand ya Norway bila utaratibu kugonga mwamba. Nyota huyo ameshindwa kujiunga na klabu hiyo mara baada ya klabu ya Simba kuito kubali dili hilo, lakini inaelezwa kwamba za ndani kabisa pengine Farani aliweza kuliweka wazi, lakini Ahmed Ally alilikataa. Farani, mchambuzi wa soka, alisema kwamba unakuta drama za huyo mchezaji kutoka ardhi ya swaiba wake Mandela, alienda zake Ulaya kuzugia tu. Story kuwa anahitajika kule ili akirudi azuge, hataki tena kubaki, alafu alipwe pesa asepe zake anapotaka. Ni mapacha wale wanapenda kupendana, kupenda, ila siasa zao hazitaki kuwapendane. Kete zinasukumwa kiakili sana. Huu msiba utafana sana, maana hakuna anayelia nje ya kii. Nipo zangu Kariakoo sasa hivi. Ahmed Ally akaja akamjibu akamwambia, usiwadanganye kaka, hawezi kumchukua, walimkosa akiwa huru, hawezi kumpata sasa hivi. Kuvunja mkataba wake ni dola milioni 1 sawa na bilioni 2.8. Wengi wanasubiri kuweza kuona Kibu Denis kwenye matamasha haya mawili ambapo linaanza Simba Day. Endapo akikosekana Kibu Denis katika tamasha la Simba Day, basi pengine utarajie kumuona katika tamasha la Yanga Day, kwa sababu yote haya mawili ndio matamasha ambao mara nyingi wanatambulisha wachezaji ambao pengine ndio utawaona watakaotumika katika msimu mpaka dirisha la usajili pengine litakapofunguliwa, ambao ni dirisha dogo ambapo ni Januari. Kwa hiyo usipomuona Kibu Denis mara hii mapema kwenye Yanga Day ama Simba Day, basi jua hutomuona tena mpaka Januari, kwa sababu mara nyingi ndio vilabu hivi vinaonesha wachezaji wao. Maoni yako ni kwenye upande wa comment, niandikia hapa.